Baada ya kuwepo kwa changamoto hiyo, TAKUKURU inalazimika kuwakutanisha kwa pamoja wadau mbalimbali wakiwemo mamlaka ya ukusanyaji wa mapato TRA, wafanyabiashara na maofisa mbalimbali ili kujadili kwa pamoja. Katika kikao hicho, Katibu Tawala Mkoa wa Morogoro Mhandisi Emmanuel Kalobelo anawakumbusha watumishi kufanya kazi kwa kuzingatia maadili ya utumishi, ambapo anasema kuwa wapo baadhi ya watumishi wanashirikiana na wafanyabiashara kukwepa kulipa ushuru, jambo ambalo ni kosa kimaadili.
Changamoto ndani ya mkoa wetu katika ukusanyaji wa ushuru wa huduma ni vitendo vya rushwa na ukosefu wa maadili kwa watendaji wasio waaminifu katika utekelezaji wa majukumu yasiyo yao, hivyo kukadiria viwango vya chini vya kulipa ushuru. Lakini kuna wengine ambao wanaingia kwenye payroll ya wale wafanyabiashara. Kwa hiyo kila mwezi ana asilimia kidogo, kwa sababu haumfatifati sana kwenda kumwambia bana alipe ushuru wa huduma. Wapo, hii yenyewe sio sahihi.
Janet Machulia ni mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Morogoro, anasema walipata taarifa kutoka kwa baadhi ya wadau wakilalamika changamoto ya utozaji ya tozo ya huduma bila kuzingatia sheria na kufanya utafiti, ndipo wakabaini kuwepo kwa vitendo hivyo.
TAKUKURU pia ina wajibu wa kisheria kwa mujibu wa sheria ile ile ambayo imeunda. Ukiangalia kile kifungu cha 7 kifungu kidogo cha che kinaeleza kwamba TAKUKURU inaweza ikapitia mifumo ambayo inaongoza taasisi za serikali hata za binafsi, na pale ambapo inaonekana kwamba kuna uwezekano mifumo ile kuleta changamoto za kuleta huduma zilizo sahihi, basi wana role ya kufanya nini? Kushauri, ili kwa pamoja tufikie makubaliano kwamba nini kifanyike, kama ni kubadili mfumo, kama ni kuongeza juhudi, kama ni kupunguza kipi, kama ni kuongeza kipi. Na ili kufanikisha hilo ni lazima tuwashirikishe wadau.
Kwa upande wake, ofisa ya elimu kwa mlipa kodi TRA mkoa wa Morogoro, Morgan Isidori, anasema katika kikao hicho wamekubaliana kushirikiana na halmashauri husika kabla ya kukusanya tozo za huduma ili kuweka takwimu sahihi za ukusanyaji wa mapato, huku mwenyekiti wa chemba ya wafanyabiashara TCCIA mkoani hapa Madhini Myanza akaeleza changamoto zinazowakabili.
Na katika maazimio ambayo tumeyafanya siku ya leo ni kwamba wenzetu wa halmashauri kupitia ofisi ya biashara basi ni vema wakatumia fursa ya kuomba taarifa kutoka kwa ofisi ya mamlaka ya mapato mkoa wa Morogoro kwa lengo la kuboresha tunasema kanzi data yao ili kuweza kupata taarifa halisi ya mauzo ili kuweza kukokotoa hiyo tozo ya huduma kwa ufasaha zaidi.
Lakini tunachoangalia hapa ni kwamba hatimaye tuwe kila mmoja ameelewa nini kodi hiyo na ni jinsi gani ambavyo inatusaidia na urahisi wake wa kulipa.
Kutoka Morogoro, Jacob Sonyo, Top Habari.